Suma G alifanikiwa kutoa album mbili, Vituko Uswahilini na nyingine inaitwa Aibu Yao, miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo hapa kati zoezi zima la kuuza album likawa gumu, hatujui distributors kuliingia na kirusi gani hapa kati. Kwa hiyo wakaacha wakasitisha ile zoezi baada ya labda watu kulalamika, wengine walipwe, wengine waende. Kwa hiyo imefika point, lakini naona sasa hivi mpango wa album umerudi kwa sababu kuna ufanyaji wa biashara mkubwa sana na kuna makampuni makubwa sana yanafanya biashara za music, na watu sasa hivi tumeanza kuuza album tena upya kupitia katika kampuni mbalimbali. Kwa hiyo nadhani album zilisimama kutokana na changamoto ambazo zilikuwepo kwenye soko na distributors walikuwa wachache ambao watu walikuwa wanategemea wao. Lakini sasa hivi naona zimerudi kwa sababu pia biashara ya muziki imetanuka na hapa kwetu kuna baadhi ya uwazi umeanza kuonekana. Kwa hiyo ndio maana hata watu naona wameongeza kasi ya kuendelea kufanya tena album na kuingiza sokoni na wanafanya biashara. Kiukweli ujue meneja ni mtu ambaye anaajiriwa na msanii. Yaani mimi kama Suma G natakiwa niajiri watu wa kuratibu kazi zangu kwa sababu msanii hawezi kufanya kila kitu. Of course huwezi ukaenda kurekodi, ukatoka hapo ukawa unafuatilia deals, lazima kuna watu wawe wanakusaidia. Kwa hiyo msanii ndio anakuwa boss, meneja anakuwa ni mfanyakazi wa msanii, ndio ninavyojua mimi hivyo. Lakini kibongo bongo yani meneja anaonekana yeye ndio boss, msanii ndio mfanyakazi. Kwa hiyo imekuwa vice versa hiyo. Mimi nadhani kama nilivyozungumza kwamba sasa hivi mziki umekuwa biashara rasmi, kwa hiyo hivyo vitu vyote vitakuwa sawa. Unajua mnapoanza sometimes lazima mkosee, lazima mwanguke, mnyanyuke, mjifunze vitu. Katika pointi tuliofika na hatua tuliofika sasa hivi nadhani hili litakuwa liko wazi tu kwamba meneja anatakiwa awe mfanyakazi wa msanii. Kwa hiyo msanii kama msanii mwenyewe ni wewe tu kupanga namna gani ya teamwork yako, ni namna gani ambavyo unapanga sasa kushambulia katika soko la biashara ya muziki. Yeah, man. Of course studio sasa hivi ziko nyingi sana, studio ziko nyingi sana, lakini sio zote zenye ubora wa kufanya kazi. Unajua muziki ni kazi na muziki una ushindani mkubwa sana, na kama artist au msanii unataka kufanya, una malengo ya mbali, hauwezi ukawa unafanya tu ili mradi, kwa sababu hata mimi napataga offers nyingi za studios, naenda unasikiliza, unatoa ushauri kwa sababu mtu amekuamini kwenda kufanya, kwa sababu wewe ni artist mkubwa, anaamini ukifika pale ukifanya jambo na yeye studio yake ita. Kwa hiyo ukifika pale ukiona tofauti, kwa sababu tayari tuna experience, tumekaa na maproducer wakubwa kwa muda mrefu, kwa hiyo hata kama taaluma ile hatuna, lakini ukishasikia tu sound unaweza ukajua huu ni mziki wa aina gani. Kwa hiyo ukiona quality yake ndogo, unajaribu kumshauri mmiliki wa studio kwamba bwana sawa, lakini naona hapa kuna vitu hivi na hivi ungeongeza, au labda producer anahitajika aongeze nguvu na jitihada zaidi za kufanya vitu kwenye ushindani. Kwa hiyo studio kwa nyingi ni kitu kizuri, lakini zinatakiwa ziwe zenye ubora wa kufikisha mziki mbali, hata ukisikika sehemu nyingine duniani. Sisi tumeanza mziki muda mrefu wakati wadogo wadogo ambao hata maisha hatujaanza kipindi hicho, sijui unanielewa. Kwa hiyo tumekulia huko mpaka tunakuwa katika society tunatambulika, ni bado wadogo, hatujaanza majukumu. Lakini mziki umetusaidia mpaka tumekuja kuanza kuwa na majukumu, tumekuja kuanza tunafanya vitu vingi, tumekutana na watu wengi. Yaani kikubwa ambacho mimi Suma G nimefanikiwa kwenye mziki ni kupata connection ya watu wengi tofauti tofauti ambao wanawezesha kazi zangu au shughuli zangu nyingine nje ya mziki zinakuwa rahisi kwa sababu ya kufahamika. Lakini naheshimu mziki kwa sababu ndio kitu ambacho kimefanya yote mengine yatokee. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kwangu mimi. Ndio kama nilivyosema kwamba kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaenda ndivyo sivyo, tukubali tu hicho kitu. Lakini naona sasa hivi kila mtu anajaribu kuwa makini na kile anachokifanya. Kwa hiyo naamini kama kulikuwa na changamoto watazifanyia kazi, na kwa sababu sasa hivi naona tunafanya kazi kwa ukaribu zaidi, naamini changamoto zilizokuwepo tutazisolve na tutafika mbali, kwa sababu naona sasa hivi kuna ukaribu sana kati ya wasanii, baraza na wizara. Kwa hiyo naamini kabisa kwenye ushirikiano huo, na sasa hivi kuna vyama kama sisi tuna chama chetu kinaitwa TUMA. Naamini kabisa kupitia chama chetu, kupitia baraza, kupitia wizara, kuna mipango mingi ambayo itakuwa mizuri na itakaa sawa na tutanyoka mbele zaidi ili kukaa. Kwa hiyo ni sisi tu wasanii na viongozi wetu wa hivi vyama kuendelea kutoa hamasa, kuendelea kuhamasisha watu wajiunge katika vyama, tutengeneze umoja wa kutetea maslahi ya tasnia na sanaa yetu na muziki wetu. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa, tofauti na huko nyuma tulikotoka, vitu vingi vilikuwa viko shagarabagala niseme. Kwa hiyo sasa hivi naamini kabisa tunaenda katika njia sahihi. Ni muda sasa wa wasanii wenzangu ambao tumeanza hapo nyuma, ni muda wa kuendelea kufanya kazi, sio muda wa kulalamika. Mtu unakaa unalalamika. Tufanye kazi, tuna watu wetu, tuna mtaji wa mashabiki, tufanye kazi, mashabiki wetu bado wanahitaji.
Tufanye kazi, tuuze bidhaa zetu. Kwa mfano Suma Genious, unaona hapa kwenyewe ana t-shirt zinaitwa Silaha Maneno, na t-shirt za Hotpot Family. Na Hotpot Family ni familia kubwa ambayo ipo na ndo ambayo Suma G ametambulika kupitia Hotpot Family muda mrefu. Kwa hiyo kuna t-shirt, kuna kapelo kama hizi za HPF, ni brand ambazo zipo na zinapitia muziki wetu, zinawafikia watu wetu, tunapata riziki na watu wetu wanatuunga mkono. Kwa hiyo wasanii wenzangu, tuendelee kufanya kazi, tuna potential bado, tuendelee kufanya zaidi na zaidi. Naamini tutaendelea kupata mkate wetu na tutapata riziki yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kupitia hivi vipaji ambavyo naye pia ameturuzuku. Hotpot Family ni familia kubwa sana ambayo headquarter ni Karakata, uwanja wa ndege ndo headquarter ya Hotpot Family. Lakini Hotpot Family na wanachama wengi sana ambao wapo sehemu tofauti tofauti, na Hotpot Family sio tu familia ya wanamuziki peke yake, ni watu tofauti tofauti. Kuna mafundi, kuna wachezaji mpira, kuna ma DJs, kuna watu wana makampuni, kuna viongozi, kuna watu tofauti tofauti, kwa sababu tuliunda Hotpot Family kama familia ambayo inaweza ikamtambulisha kila mtu mwenye kipaji chake. Lakini kwa sababu sisi tulitambulisha Hotpot Family kupitia music, ndio ikajulikana kama Hotpot Family ni kundi la muziki tu. Lakini Hotpot Family tukiacha muziki, kuna baadhi ya wanachama wanadili na vitu vingi tofauti tofauti na muziki. Kwa hiyo Hotpot Family ipo kama familia na kuna madogo ambao wapo. Nadhani kuna wimbo wa mwisho ambao tulishirikisha madogo wapya wa Hotpot Family kwa inaitwa Bonge la Toto, ambao tulimshirikisha Q Chief. Kulikuwa na members wapya mle wa Hotpot Family ambao tuliwatengeneza, na bado tupo katika mbinu za kuwatengeneza vijana tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi kwa sababu niko katika project ya album na tayari naandaa vijana pia wa Hotpot Family. Kwa hiyo Hotpot Family bado tunaendelea na mtawaona Mungu akijalia siku zinazokuja mbeleni, mtawaona vijana wengine wa Hotpot Family wataendelea kuwakilisha. Yes bana, kwenye mziki pia sisi tuna inspire watu wengi sana, tuna influence watu wengi sana, tunatazamwa, tunaangaliwa na watu waliotuzidi umri na watu wa rika letu, wadogo zetu, watoto zetu, na tunavyovifanya hivi ni vitu ambavyo vinabakia, haviondoki moja kwa moja. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kinanikera, kinanikwaza ni kuona kuna baadhi ya artist, baadhi ya wasanii wanatumia mbinu nyingine ambazo mimi sioni kama ni rafiki, kwa sababu utakuta mtu artist wa kiume lakini mara anaanza kuvaa magauni, anaanza kutunga nyusi, anajipaka makeup, anavaa sukuma. Yaani kuna vitu vingine ambavyo mtu anatengeneza vitu tofauti na muziki unavyotaka. Muziki una heshima yake, muziki unatakiwa uheshimiwe, muziki unatakiwa ufanywe kwa ubora ambao watu wakisikiliza watasema kweli sawa. Lakini pia hata baadhi ya watu wa media pia nao na walaumu kwenye hili, kwa sababu wao pia wamekuwa kipaumbele cha kusapoti vitu kama hivyo ambavyo wanaona kabisa sio sawa, vinapotosha, kwa sababu hata mtoto wa kiume anayetazama vile anasema, mzazi wake akiona atamwambia wewe unataka kufanya muziki hivi ndio mnavaa hivi, huyu si anavaa kama mwanamke au msichana, sasa muziki gani mnaofanya? Kwa hiyo hapo sasa inaleta maana tofauti. Kwa hiyo wasanii wenzangu, tustiki kwenye kufanya kazi nzuri. Mziki peke yake unaweza ukatosheleza, vitu vingine vinaweza vikawepo, lakini isiwe ndo mziki wenyewe, wakati mziki wenyewe unatosheleza sana unafanya. Tusapotiane kwenye vitu vizuri na watu wa media wasapoti vitu vizuri, waache kusapoti vitu vingine ambavyo vinapotosha, kwa sababu sio vizuri. Na sisi tunaheshimu mziki kwa sababu ndo kazi zetu, kwa hiyo lazima tutengenezee mazingira mazuri. Yeah man. Na sisi kama mabrother lazima tujaribu kuzungumza tu ukweli ambao tunaona kabisa, kwa sababu leo hii mtu anaweza akafanya wimbo lakini hawezi kutoa wimbo, lazima eti aanze kutafuta kwanza kupiga labda video au picha za utupu.